Hapo mbele yetu anaingia ni kocha wa Young African, Miguel Gamondi. Kocha amekuja kuhakikisha Yanga inaendelea kuwa na furaha siku zote ambayo wanahitaji. Japo wamepoteza mchezo, lakini ni watu ambao bado wana mapenzi makubwa na kocha wao. Kocha Miguel Gamondi huyo anaingia, kama ambavyo unaona
I feeling like we were robbery. Eh? But I'm very happy, very proud for the performance of the team. They play a great game with a big commitment, tactical discipline. Don't forget we play against Sundowns. When you say we supposed to win the game, like you take easy, you supposed to win Sundowns away. It's not supposed. We try to win, but we play against the best team in Africa. You know we lack key players, but the player who replaced was magnificent. And I think the disappointment coming because we scored a goal, a clear goal. We win the game. We won the game. It's just clear. And we play two games against Sundowns. We cut all the thing they did Sundowns here. There they changed the system, and as well, they didn't create the chances, at least the one chance in free kick. They didn't score goals. I think it was a very great performance for Tanzania, not only for Young Africa. And for that is that, yeah, I'm very, very, very sad for Wananchi, because I think Wananchi deserve to be in semi-final. Should be historical issues, but the bar and all what happened, you know, they private Wananchis and Young Africa to be in the semi-final.
This is the first highest level for Yanga in the Champions League this season. It got to a quarterfinal, which was the target for the club. What do you think for the next season?
I don't know if I'll be here next season. I cannot say nothing.
Coach, you are now back from South Africa and it is over about the Champions League. You remain about the F.
Sorry, repeat, repeat.
I say that you are now back from South Africa and it is over about Champions League and it's now for Premier League and FA games.
Yeah. Yeah.
What can you tell about? What can you tell fans?
My friend, we coming just from landing from South Africa. Don't ask me for the fans. The fans, I will say, we are sad, sorry, because we cannot reach the semi-final.
Yeah, sure.
But it was a reason. Only that, always I promise one and one thing. To fighting, to have commitment, and don't give up till the last ball. This is that, and hopefully we can continue to do that.
Thank you, sir.
Ya Klabu Bingwa Afrika. Kama unavyoona vibe ni kubwa kweli kweli, watu wako na mzuka kwa ajili ya kuipokea timu yao, kuhakikisha tu ya kwamba wanaipa support kwa sababu imewakilisha vyema kule South Africa dhidi ya Mamelodi Sundowns. Burudani kama hizi zinapatikana Yanga, wenyewe wanakuambia wana staili yao, wanacheza ngoma. Furaha ni kubwa kweli kweli, na kinachoendelea ni wakati huo tunazidi kuwasubiria tu wachezaji wa timu ya Young Africa pamoja na viongozi ambao walisafiri na timu kuelekea huko Afrika ya Kusini. Vibe ni kubwa, ingawa Yanga haijafanikiwa kufuzu hatua ya nusu fainali, lakini haijawa sababu ama haijawa kikwazo cha kuwafanya wao wasije kuipokea timu yao. Unaelewa eh? Wapo ambao ni mashabiki walifanikiwa pia kusafiri na timu wakaenda nayo South Africa kwa basi, lakini pia na serikali kwa namna fulani pia walichangia wao kusafiri. Lakini pia ukiacha hivyo, wapo ambao hawakufanikiwa kwenda, lakini wamekuja kuisupport timu yao ya Young African. Walitoka kwenye hatua za mapenalty.
Mchezo uliisha dakika 90 pasi na goli lolote, ingawa kuna goli ambalo lilifungwa na Aziz Ki, lakini bado marefali ama refali wa mchezo wengi wakidai kwamba amewanyima goli ambalo lilikuwa ni halali kwa mujibu wa mashabiki na wadau wa soka. So baada ya hapo dakika 90 zikakamilika bila kufungana, wakaenda kwenye hatua za matuta ama Nzegele, miongoni mwa wazee wa machomeko, anapenda sana kuchomekea, ndo sifa yake kubwa, lakini tupo naye hapa. Hapo ni beki waziri wa maji wanamuita mwenyewe, anaitwa Joyce Lomalisa, miongoni mwa magolikipa nyota kabisa wa klabu ya Young Africa pamoja na Mali, anaitwa Djigui Diarra, wenyewe wanamuita Mdaka Mishale, pia yuko hapa na amewasili rasmi kutokea South Africa. Watakumbuka pia kwa namna moja ama nyingine ameiokoa klabu yake ya Young African. Hapo anakwenda kuwapa hai ama kuwasalimia mashabiki na wapenzi wa nchini South Africa.
Dar City Barbershop ni saluni yenye muonekano wa kisasa kabisa inayotoa huduma bila kuzingatia jinsia ya aina yoyote. Huduma zetu ni pamoja na kunyoa nywele mitindo yote, scrub, tunasokota dread, massage, pedicure, tunatoboa vipini, manicure, kucha kwa kina dada, wax mwili mzima, kubwa kuliko tunapamba maharusi. Mazingira yetu ni ya ki-VIP, parking ya uhakika na watoa huduma wenye ubobezi wenye viwango vya hali ya juu. Tunapatikana Mtoni Kijichi, jirani na Sheria Lake Oil. Wasiliana nasi kwa simu namba 0694 94 95 05, 0694 94 95 05. Karibu Dar City Classic Barbershop upate huduma yenye uhakika na unadhifu wa hali ya